Hii ni ripoti ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na ripoti zinatokea hapa jijini Dodoma. Ripoti inahusu watu wanaodaiwa kuwa ni jeshi la polisi mkoa wa Dodoma ambao wamefanya upekuzi kwenye nyumba ya mjumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Honest Msaki kwa madai kuwa anamiliki silaha kinyume na taratibu. Akizungumza baada ya upekuzi huo leo Agasti 28 mwaka huu 2024, Bwana Msaki amesema kuwa watu hao walifika nyumbani kwake majira ya saa 12 asubuhi ambapo walianza kumlazimisha kwa kumuita jina la Baba Glory, jina ambalo yeye halifahamu. Bwana Msaki ameongeza kwa kusema kuwa hizo ni hujuma za kisiasa ili kumchafua kutokana na kipindi kilichopo ni kipindi cha kuelekea kwenye mchakato wa uchaguzi. Kutokana na sakata hilo, tumemtafuta kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Anania Amo, ambapo amesema mpaka sasa kuhusu taarifa ya tukio hilo bado hazijamfikia. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili.
Kweli muda wa saa 12 ya alfajiri leo kuna askari walikuja nyumbani kwangu wakiwa askari zaidi ya 7 na silaha. Kweli ni jambo ambalo mtaani kwangu halijazoeleka. Wamekuja hapa, wamepaki gari, wanaanza kuhoji kwa majirani, mnaishije hapa, mna taarifa gani? Nadhani katika kutengeneza status ambayo binafsi sielewi. Lakini yote hayo najua yanatokana na kipindi tulichopo sasa hivi, ni kipindi cha uchaguzi. Basi waligonga geti, walifunguliwa, wakaingia, wakanifosi kwa kuniita jina ambalo silifahamu. Nadhani mfoma wao aliyowapa jina aliwaambia nendeni muiteni fulani. Wakaja hapa akaniita Baba Glory. Nikamwambia mimi sina mtoto anaitwa Glory. Basi wakasema sio shida. Basi wakaeleza kilichowaleta hapa, wanahisi kuna silaha ambayo ipo ndani mwangu. Wakaniuliza, unamiliki silaha? Nikawaambia siwezi kuwapa jibu la ndio, kwa sababu mmekuja kuitafuta silaha iliyoko ndani mwangu. Nitawajibu mtapomaliza kukagua. Kwa hiyo basi tukawapa nafasi ya wao kuingia ndani na kuanza upekuzi wao. Kiukweli wameingia ndani, wamefanya upekuzi chumba kimoja baada ya kingine, mwaga nguo za mama, za kwangu, za watoto, vuruga kila mahali ndani. Mwisho wa siku inaonekana aliyekuja kwangu siye mlengwa, kwa sababu aliyekuwa hapa anapigiwa simu kama kuulizwa maelekezo, vipi, umeona nini, umehisi nini? Kwa hiyo yeye akawa anatumia tena muda mwingi kuanza kuelekeza kwamba mbona hatuoni. Wanaiko na lugha zao wanatumia Novemba, si ni Novemba, si kitu gani? Sawa, ni lugha zao walizokuwa wakizitumia, lakini nadhani ushirikiano walioupata kutoka kwangu, mwisho wa siku wakaniambia tunahitaji tuwe salama wote. Aliyetoa taarifa kama yupo aliyetoa taarifa, lazima kujiridhisha ile taarifa iliyotolewa kama ni ya ukweli au ni ya uongo. Mwisho wa siku amemaliza kunikagua na kunipa hati ya upekuzi kama mnavyoiona hapa, hati ya upekuzi ambayo wamejiridhisha ndani kwangu hakuna kitu chochote kinachotia mashaka.
Kamanda, leo asubuhi kuna tukio Nzuguni B imetokea la askari kwenda kupekua katika nyumba ya mwanachama wa Chadema anaitwa Honest Msaki. Sasa tulikuwa tunataka tupate uthibitisho toka kwako kama hilo tukio unalifahamu kwa undani.
Sina taarifa yoyote, labda nifuatilie.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.